Ni imani yetu kwamba magari haya yatatumika vyema ili kusaidia kutoa huduma bora kwa wananchi, kwa sababu lengo la msingi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanahudumiwa vizuri. Hatutarajii sasa hivi kwamba mwananchi amepata shida, amekwenda kwenye kituo cha polisi, anaambiwa gari mbovu au hatuna gari ya kwenda kumfuatilia mhalifu, au anaambiwa toa mafuta, wakati serikali imeteremsha mafuta mpaka kwenye ngazi ya wilaya sasa hivi. Hatutarajii hayo tena. Nataka nitoe wito kwa jeshi la polisi kuhakikisha fedha hizi za walipa kodi wa nchi hii mnazitunza na mnazithamini. Itakuwa ni jambo moja la kusikitisha sana ikiwa leo mtu anapewa gari hii mpya kabisa, alafu baada ya siku mbili tatu tunaikuta imetundikwa juu. Hiyo ni kukosa huruma na fedha za Watanzania maskini wa nchi hii ambao wanakamua kodi zao ili kulipia askari wetu mfanye kazi zenu vizuri. Tungependelea magari haya yadumu muda mrefu na kufika wakati wa service. Na bahati nzuri nipongeze uongozi wa Kifaru, amezungumza hapa kwamba wako tayari, sio wamekabidhi yameisha. Ikifika muda wake, kilomita zimefika, unapeleka inafanywa service, unarudisha barabarani.
Wa kulinda usalama wa raia na mali zake. Tunatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa haya yote anaendelea kuyafanya kwa Jeshi la Polisi, ikiwa ni maboresho makubwa ambayo yanakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya kiutendaji ndani ya jeshi letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru pia wewe Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa jitihada zako za kuendelea kusimamia sera na maendeleo ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kuhakikisha tunakuwa na jeshi la polisi la kisasa lenye kuheshimika ndani na nje ya Afrika. Hakika unaendelea kudhihirisha dhana ya maboresho kwa kusimamia kikamilifu dhana ya usasa na weledi. Rai yangu kwa viongozi waandamizi, maafisa na madereva wa jeshi la polisi watakaokabidhiwa magari haya, kayatunze na kuzingatia kanuni za utumishi wa umma za utunzaji na usimamizi wa rasilimali, na bila kusahau kusimamia kikamilifu sheria za usalama barabarani ili magari haya yaweze kudumu kwa muda mrefu.
Mheshimiwa Waziri, magari haya ni nyenzo muhimu sana kwa jeshi letu la polisi. Ili kupata tija iliyokusudiwa, ni muhimu sana magari haya yakatumika kwa ufanisi na kwa shughuli iliyokusudiwa. Pia magari haya yanahitaji mafunzo kwa kuzingatia specifications za manufacture na service yake, zifanye kwa viwango stahiki na kwa wakati mwafaka. Hivyo itasaidia kutunza na kudumu kwa magari haya. Na kamati inaishauri wizara kusimamia haya ambayo tumeeleza hapo juu. Magari haya ni mapya na ya kisasa, Mheshimiwa Waziri. Hivyo tunaamini hata madereva wa magari haya watakuwa wanapata mafunzo ya kutosha kuhusu magari haya na wayatumie ipasavyo kama magari haya yalivyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Kifaru inaahidi kuwa si kama yameleta hapa magari alafu tuyadampu tu, tutakuwa karibu sana, tuna monitor na watumiaji haya magari ambayo ni jeshi la polisi, kuhakikisha kuwa haya magari yanakuwa katika ubora stahiki kwa kusheneza vipuri na hata kutoa ushauri wa kitaalamu kama tutahitajika kufanya hivyo.